4, Mark chapter 4. Na nitasoma kuanzia hapo 35. Ni verse tumesomewa mara mingi, najua wengi tunaijua, kwa hivyo nikisoma najua tutaielewa kwa pamoja na Mungu atapokea sifa. Na nitasoma kuanzia verse 35, Mark 4:35. Inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana asifiwe. Aya, pia tusome the same book of Mark chapter 6 verse 47. Kuanzia hapo 45 kwa hiyo hadithi ya Yesu atembea juu ya maji. Nitaanza kusoma. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Bwana asifiwe. Ninajua wengi tunajua hizo hadithi mbili ama hiyo neno ya Yesu alipokemea dhoruba, wakati alituliza dhoruba na wakati Yesu alitembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Nitarudi pale kwa Marko 4 kuanzia mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni. Bwana asifiwe. Na ni siku ya leo, si ni usiku na pia ni asubuhi, lakini ni kama jioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni siku ya leo Mungu ananena nasi. Bwana asifiwe. Na wakati ule Yesu aliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Wakati unavuka katika ng'ambo, kuna kuanga na maneno mingi sana. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukihubiriwa kuhusu kuvuka Jordan. Bwana asifiwe. Na wakati huu neno linatuambia kuna ng'ambo Yesu alikuwa anavuka na wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Na kulikuwa jioni. Kwa hivyo ni jioni ya leo. Bwana asifiwe. Na wakati walikuwa wanavuka ile ng'ambo, kulikuwa na msukosuko, na wakati huo ndo walipata ile dhoruba. Kwa hivyo neno linasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati hata Yesu alikuwa anavuka ile ng'ambo ingine, hakuvuka na vyombo zote. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza pata sio sisi sote tuko hapa katika hii kesha. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine inaweza kuwa wengine walikuwa, sisi hatukuwa, kwa sababu kila wakati Yesu anataka kufanya jambo, kuna wale huwa ameteua kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo na usiku huu, wewe ni Yesu ameona ukaweze kukua mahala hapa, akiwa na kusudi njema na akiwa na mpango mwema. Wakati Yesu alikuwa anavuka ile ng'ambo, hakuvuka na vyombo vyote. Pale 36 inasema nini? Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye, lakini hivyo hatujaambiwa alivuka navyo. Bwana asifiwe. Alafu 37 inasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Bwana asifiwe. Wakati wowote ule unavukishwa ng'ambo ingine, wakati wowote pale unaenda Mungu kukupeleka kiwango kingine, kuna kuanga lazima kuna kuwa na dhoruba. Na wakati dhoruba ilitokea, dhoruba kuu ya upepo. Bwana asifiwe. Na wakati kuna dhoruba ni waves, wenye maybe wamewahi enda Huko kwa ocean waone hizo waves venye zinakujanga, unaonanga maji ina roll na ukicheza inaweza ikakubeba. So ukitry kuimagine hiyo boat, hiyo chombo venye ilikuwa katikati na dhoruba imekuja, unaweza hata hurumia hao wafuasi wa Yesu. Bwana asifiwe. Na sasa ni kama sisi siku ya leo, wakati ule Mungu anataka kufanya jambo katika maisha yetu, tunakutananga na dhoruba mbalimbali. Bwana asifiwe. Na wakati huu dhoruba ilikuwa inawapata, ilikuwa imeletwa na upepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maji unaweza ona, lakini upepo huwezi ukaona. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo upepo ndio ilikuwa inafanya hii maji inakuwa na hiyo dhoruba. Maji ikisonga hivi, upepo haiwezi ikabeba hiyo chombo, haiwezi ikabeba hiyo mashua. Lakini wakati maji kuna upepo, maji ikiingia, ndio wakati hiyo mashua inaweza kubebwa na maji. Bwana asifiwe. Na kwa sababu upepo huwezi ona, inamaanisha kuna mambo ambayo hatuwezi tukaona maisha yetu, lakini ndio huwa inaleta yale maji katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasemanga, we don't wrestle against flesh and blood. Vita yetu sio ya mwili na damu. Vita yetu ni against the principalities of darkness. Bwana asifiwe. Ati ni maulimwengu na mafalme ya giza. Kwa hivyo wakati kuna ile upepo ni mambo yale huwezi ukaona. Bwana asifiwe. Na wakati wowote unapitia katika vita, wakati wowote unasikia kuna msukosuko katika hali ya anga, Bwana asifiwe, ujue inakuanga kuna upepo ambayo hauoni. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanashikana mikono huwajui. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yanaendelea sirini ambayo huyajui. Sasa yale unaona ni boma ikienda kuanguka, biashara ikianguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ni maji ndio unaona, lakini ile dhoruba sio maji shida, ni upepo shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shida sio yale tunaona kwa macho, shida ni ile mambo hatuoni. Bwana asifiwe. Na usiku wa leo nashukuru Mungu sana kwa sababu hata sikuwa nimewekwa ati ni mimi nitapeana neno, lakini wakati mchungaji ameniambia nikakumbuka hili neno nilikuwa nasoma jana na Mungu alikuwa ananinenea sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninasema wakati wowote tuko katika dhoruba ya maisha, ni asante, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kesha ya leo, kwa sababu kuna dhoruba ya upepo ananyamazisha. Bwana asifiwe. Mambo sisi hatuwezi tukaona, mahali sisi hatuwezi tukafika, yeye anajua upepo inatoka na wapi. Na ninashukuru Mungu kwa sababu usiku wa leo kuna upepo anakuja kunyamazisha, ndio yale maji yaache kutufikia. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi kuna mahali hatuwezi tukafika, kwa hatuwezi enda chini ya bahari tuone huko ni nini wanafanya. Hatuwezi amka saa 9 kufungua milango tuone ni akina nani wanatembea uchi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni huwa anaona. Na usiku wa leo kuna upepo anakuja kunyamazisha. Bwana asifiwe. Na neno linasema wakati huo upepo na mawimbi akipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Bwana asifiwe. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, sio kitu kwako kuwa tunaangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote, saa zingine tunaweza pitia katika mambo mazito katika maisha yetu, lakini wakati mwingine tunaambiwa Yesu huwa analala. Bwana asifiwe. Na ndio maana leo hatukulala, ndio tukuje tumwamshe pia sisi akaweze kunena juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akaamka akaukemea upepo. Bwana asifiwe. Hata leo usiku Yesu ameamka akemee upepo ambazo zinafanya dhoruba, kukuwa na dhoruba katika maisha yetu. Na akaimbia bahari, nyamaza utulie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale wanafunzi walikuwa kwa bahari, lakini Yesu hakukemea bahari. Bwana asifiwe. Uko kwa ndoa iko na shida, Yesu hawezi akakemea ndoa. Bwana apewe sifa. Yesu atakemea mahali upepo inatoka. Wale maadui ambao wanakukimbiza kwa kazi, kwa boma, hiyo ndio shida, na ndio Yesu anadili nayo usiku wa leo. Bwana asifiwe. Na akaambia bahari, nyamaza utulie. Bwana asifiwe. Kuna wadui zetu leo wananyamazishwa na Bwana. Praise God. Kuna mambo ambayo leo usiku yananyamazishwa ndio na sisi tukaweze kupata amani. Bwana apewe sifa. Na upepo ukakoma. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu leo kuna upepo zinakoma katika maisha yetu. Kuna upepo Yesu anakomesha katika boma zetu. Bwana asifiwe. Kuna upepo Yesu anakomesha katika kazi zetu, hata katika nchi yetu. Kuna upepo, yeye anajua mahali upepo inatoka. Sisi ni economy tunapata unga ni 250, 200 to 30, mafuta ya kupika ni 300, lakini hatujui nini inaendelea. Yeye anajua upepo inatokana na wapi. Bwana asifiwe. Na hiyo upepo ndio ana deal nayo usiku wa leo. Bwana apewe sifa. Na akanyamazisha upepo. Kwa hivyo Mungu anawezanga kunyamazisha. Kama bahari ilimtii, maji yakamtii, upepo ukamtii, hata siku ya leo tunajua yatamtii katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tuende tu hiyo verse chapter 6. Mlango wa 6 kuanzia 47. Na kulipokuwa jioni, ilikuwa jioni tena. Unaona advantage ya kukua kwa kesha. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapenda sana kufanya mambo yake kagiza kakiingia. Na before niende hiyo chapter 6, hiyo chapter 4, ukimalizia chapter 4, chapter 5, the very first verse, inakuanga wakati Yesu alikuwa anaenda kukemea.